Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Funga yake ni sahihi. Kule kupata janaba hakuathiri funga yake, kwa sababu janaba ameipata wakati wa usiku ambao ni wakati wa ruhusa kutenda tendo la ndoa la halali. Kinachotakiwa kufanyika hapo, akoge haraka janaba. Kama hakuswali swala ya alfajiri, basi aiswali na aendelee na funga yake. Lengo kuu la funga kama alivyosema Allah katika sura ya pili aya nambari 183, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, imeandikwa, imefaradhishwa, imelazimishwa juu yenu funga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu. Lengo nini? La'allakum tattaqun, ili mupate kufikia daraja la uchamungu. Kwa hiyo funga ikifungwa ipasavyo humfikisha mtu kileleni cha uchamungu, na akisha kuwa mchamungu mzuri, hata Ramadhani ikirudi hawezi kurudia matapishi yake. Kwa hiyo ukimwona mtu anamcha Mola kwa muda maalum na muda ukiisha anaendelea na mambo yake kama kawa, huyo ana matatizo na huyo anauogopa zaidi huu mwezi mtukufu, na wala hamuogopi Mola wetu, mlezi wetu, muumba wetu na Mungu wetu. Tofauti baina ya idi hizi mbili, kwanza, idi hizi mbili zote zinakuja mara baada ya kutekelezwa kwa nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Mfano, funga ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Mara baada ya funga kuisha tu, tumeagizwa Waislamu au tumeletewa Waislamu sikukuu inayoitwa Eidul Fitri, kumshukuru Mola kwa kutujalia kumaliza salamu mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia Eid hii imeitwa Eidul Fitri kwa sababu kuna zaka maalum hutolewa. Zaka hiyo hutakiwa kutolewa kabla ya kuingia kwa Idi siku mbili. Yani Ramadhani ya 29 inafaa kuitoa, Ramadhani ya 30 inafaa kuitoa. Siku ya Idi yenyewe unapaswa kuitoa kabla ya kuswaliwa swala ya Idi. Zakatul Fitri ni zaka inayotolewa mara baada ya kufungua mwezi mtukufu wa Ramadhani au mara baada ya kuisha kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zaka hiyo hutakiwa kutolewa kabla ya kuswaliwa swala ya Idi. Tukienda katika Idi kubwa, Eidul Adha au Eidul Hajj, Idi hii pia huja mara baada ya kumalizika kwa nguzo ya tano katika nguzo tano za Uislamu, nguzo ya hija. Lakini Idi hii kubwa, Eidul Adha, Eidul Hajj, pia ina sadaka maalum. Sadaka yake ni kuchinja mnyama, kufuata mwenendo wa Nabii na baba yetu Ibrahim alayhi salam. Lakini sadaka hii inatakiwa kutolewa baada ya kuswaliwa swala ya Idi. Kuna sababu nyingi. Inawezekana mwingine anaoa ili ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani apate kukamilisha uchamungu wake vizuri. Lakini wengi tunaoa ili tuweze kupikiwa futari, tukiwa tunaamini ya kuwa funga bila ya futari ya mke haikubaliki, jambo ambalo si kweli. Unaweza kwenda kufuturu hata kwa mama nitilie na hakuna shida, maadama kipato chako ni cha halali na umekwenda kununua chakula cha halali. Sasa utajuaje nani anaoa kwa sababu ya kupikiwa futari na nani anaoa kwa sababu ya kutimiza nusu ya dini? Utajuaje? Kila utakayemuona mara baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha, ndoa yake inakufa, inavunjika, anamwacha mkewe, huyo pengine, sina hakika, pengine ndo wale wale wanaooa kwa sababu ya kupikiwa futari, kwa sababu sisi tumeambiwa tuoane ili tuweze kuzaliana na tuishi na tupate utulivu katika maisha yetu. Sasa ndoa ya mwezi mmoja au miwili hii itakuwa ni ndoa ya ajabu sana. Kwa mujibu wa dini yetu tukufu ya Uislamu, mfungaji ana sifa maalum. Kwa kuwa ibada hii ni ibada ya Kiislamu, moja ya sharti kuu ya ibada hii ya funga, mfungaji awe Muislamu. Lakini sharti la pili, mfungaji awe mtu mzima, awe amebalee. Sharti la tatu, mfungaji awe mzima, asiwe mgonjwa. Sharti la nne, mfungaji asiwe msafiri. Msafiri kutokana na uchovu wa safari pia ameondolewa kufunga kipindi tu cha safari. Akishafika huko basi anapaswa aendelee na funga, na masiku aliyoyaacha wakati wa safari anapaswa kuja kulipa baada ya Ramadhani kuisha. Lakini miongoni mwa masharti, mfungaji awe ana akili timamu. Ikiwa mtu ni mwehu, mwenda wazimu, chizi, akili zake haziko sawasawa, huyo kaondolewa funga moja kwa moja. Kwa hiyo masharti yako mengi, haya ni miongoni mwa masharti ya kukubalika kwa ibada hii ya funga kwa mujibu wa Uislamu. Miongoni mwa masharti, mfungaji awe mtu mzima na asiwe mtoto. Kwa mujibu wa Uislamu, mtu atahesabiwa kuwa ni mtu mzima kwa mtoto wa kiume akibaligh au akibale, na kwa mtoto wa kike akivunja ungo, hata kama ni miaka 14, 15, akishavunja ungo, Uislamu unamhesabia huyo si mtoto tena, ni mtu mzima. Na upande wa mtoto wa kiume akishabalee tu, Uislamu unamhesabu kwamba huyu ni mtu mzima, anaweza kutekeleza majukumu ya ibada. Kwa hiyo ikiwa mtoto hajafika umri ule miaka 15 au umri wa kubalee kwa wa kiume, umri wa kuvunja ungo kwa mtoto wa kike, huyo hatakiwi kufunga, isipokuwa tumeambiwa tuwazoeshe watoto wetu wazoee kufunga angali wadogo, samaki mkunje angali mbichi.
ولكن الله حبب إليكم